Umeona sasa hivi? Achana na hivyo. Unaona kipindi kile wakati nilikuja huku. Ile kipindi kile. Nilivyokuja huku nikakutana naye siku moja usiku. Nilimelewa, ni havieleweki, vyeusi vitupu. Linaanza kuniambia eti ni unanuka mdomo. Eti unanuka mdomo, eti ananiambia tuna mashimo, eti mwanamke gani ana mashimo, mkasahau kuwa ni madimples. Eti mwanamke gani ana magaga. Kweli? Wewe sio wa kuchambwa hivyo, sio wa kusema vibaya hivyo. Lenyewe lilipo pale ni limekaa linaishi kwenye manyumba ya urithi. Kavaa nguo zimefika humu. Achana nalo bwana. Watu walevi huwa tu amuendani nao. Wewe nitakiwa uolewe na mimi msomi. Watu tuliosoma.
Ehe, nimewabamba.
Ah! Hivi una akili timamu wewe? Yaani ni umekosa vya kunimwagia ukaamua kunimwagia pombe. Unaona sasa? Yaani hapa sasa hivi hapa imekuwa ni kama bahati mbaya kuniona. Mimi nimetoka mbali sasa, ndio maana nimekuja huku. Mimi kilichonileta huku. Sawa? Nimekuja kumsaidia dadangu kutafuta mtoto aliyepotea. Kwa hapa ni bahati tu. Sisi wasomi bana huwa hatukai sana. Unaona yale mabango niliyokuwa nabandika mtaani mitaani yale? Nimechapisha mimi mwenyewe kwa mkono. Nikuchapisha tu wale ile picha picha ile unakuwa unabandika hivi, unabandika hivi, unachora hapa, unabandika pap picha. Pia hapa pale, hata kama mvua ikinyesha pale haiwezi kubanduka. Unaona? Sasa kwa wewe binti mzuri kama wewe, mwanamke mzuri. Yaani kwa wewe kama ukienda vijijini kule, ukienda huko vijijini huko, wanaweza kusema wao hunyagi. Kumbe kana kunya vizuri tu. Kwa mimi kilichonileta hapa, mimi nataka nikuchukue. Mimi nataka nikuoe, nikuweke ndani, uwe mke wangu halali kabisa. Lakini sasa kabla ya kukuoa hapo sasa, nilikuwa natakiwa sasa tuongee kitu kimoja, tukubaliane. Wakati ninaandaa kwa ajili ya kukuoa, ninajiandaa kwa ajili ya kukuweka ndani, nilikuwa ninaomba kitu hiki kimoja, mtoto mzuri, cheupe mangara, ni havieleweki ninavyoviongea, lakini natakiwa vielewe, sawa? Nilikuwa naomba kwenye hapo kwenye kusubiria kidogo, unipe niwe naifukunyua siku moja moja. Unajua na yenyewe vikikaa muda mrefu ni havieleweki, vinakuwa ni vyeusi tu. Mtoto mzuri kama wewe bana, mimi nikukose na wewe. Sasa wewe umeng'ang'ania huko kwenye hili jumba la shemeji yako, unafanyaje huko wewe? Unafanyaje huko wewe? Shemeji mwenyewe ni mlevi. Wewe unamuita shemeji yako ni mlevi, ni havieleweki. Yaani yeye ni amekaa kaa tu kama vile halipo, kumbe lipo. Jeusi kama nini? Yaani wewe unakaa kwa dada yako, kwa shemeji yako. Alafu sasa uone msivyokuwa na aibu na wewe naye, wewe naye. Yaani eti wewe shemeji na wewe dada mtu na wote mnakaa ndani sehemu moja. Yaani jamaa kawaoa wote, anajimilikisha. Fanya nikuchukue mimi bwana, nikupeleke huko Bukoba mjini, kuna viwanja hivi. Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Majeshi cho mzungu wakati ntenu miembo anakupa viwanja, unakuwa ni wewe hutaki viwanja wewe? Hautaki mapacha wawili? Tunawataka. Nikubali. Hey, nikubali tu mimi. Umeona? Angalia sasa lile lenyewe hilo nilinakusema vibaya, eti unanukaga mdomo. Kweli? Eti unanukaga mdomo. Mara eti anasema eti una vishimo shimo kwenye eti kwenye mashavu. Kasahau kwa hayo ni madimples.
Sawa. Lakini tatizo lako sasa wewe, waga unanidanganya danganya tu. Na kipindi kile ulikuja, ulinidanganya hivyo hivyo. Ukaniambia utanioa. Alafu ukaondoka. Yaani mimi mpaka nakuwa naogopa, nahisi kama vile unanidanganya. Ah.
Ah, hapana bana.
Yaani wewe.
Penzi, umefika?
Niambie.
Unajua nilikuwa nimekusubiria sana. Nikawa najiuliza kwamba mbona hufiki? Lakini kumbe umekuja, unanipenda eh?
Ndio nakupenda.
Vipi sasa? Unajua nilivyokumisi, nilikuwa naona kama vile unachelewa kuja. Nilikuomba nafasi mchana. Sema nikawa niko busy na kazi. Nikasema kwamba nilikuwa nalimia mabustani yangu kule maeneo makubwa. Si unajua nina maeneo makubwa kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nafanya fanya kazi ndogo ndogo. Ila sasa hivi naona usiku huu ndio sawa sasa, au unaonaje? Twende geto. Kajilimbwase. Dogo dogo aliwewe. Chio.
Hapo kwenye kwenda geto mbona pagumu? Kwa sababu nikiangalia sasa hivi ni usiku. Halafu mimi hapa nina mboga hii natakiwa nikapike. Na kaka zangu wale wakinikuta mpaka muda huu sijafika nyumbani, watanipiga. Si unavyowajua wakali kama yule kakangu mwingine. Ndio hatuelewani kabisa, bora hata Anta. Yeye anaweza kanielewa hata kidogo. Yule mwingine sasa anaweza akanikunja mtoto wa watu, mimi nikapigwa kipigo ambacho hujawahi kukiona. Kwa sasa hivi jamani, labda tufanye kesho. Sasa hivi hapana.
Nilijua utakataa tu. Sawa sawa. Tuachane na ghetto. Anto mtako kujua haya. Sasa hata kwenye pagale. Vipi hapo?
Hii ni ya mwisho. Kwa haki ya Mungu. Na pia kwa Mungu. Hii ni ya mwisho. Na halafu kitu kingine usichokijua wewe. Mimi nataka nikuoe mapema. Kwa sababu hili jamaa hili, naliona hili jamaa lako hili shemeji lako. Lilevi. Nilinakunywa pombe mpaka linajinyea. Umeona sasa hivi? Achana na hivyo. Unaona kipindi kile wakati nilikuja huko. Ile kipindi kile. Nilivyokuja huko, nikakutana naye siku moja usiku. Nilimelewa, ni havieleweki, vyeusi vitupu. Linaanza kuniambia jeti, ni unanuka mdomo. Eti unanuka mdomo, eti ananiambia tuna mashimo, eti mwanamke gani ana mashimo, mkasahau kuwa ni madimples. Eti mwanamke gani ana magaga. Kweli? Wewe sio wa kuchambwa hivyo, sio wa kusema vibaya hivyo. Lenyewe lilipo pale ni limekaa linaishi kwenye manyumba ya urithi. Kavaa nguo zimefika humu. Achana nalo bwana. Watu walevi huwa tu amuendani nao. Wewe nitakiwa uolewe na mimi msomi. Watu tuliosoma.
Ehe, nimewabamba.
Ah! Hivi una akili timamu wewe? Yaani ni umekosa vya kunimwagia ukaamua kunimwagia pombe.
Ah, kwanza wewe baba, inabidi uniambie vizuri. Kwa hiyo unasimama na shemeji yangu.
Wewe ni hauna akili kumbe. Ndio uje sasa hivyo kwa mbwembwe. Yaani ni umelewa umeshajikojoa hadi kujikojoa unanimwagia hapo. Eti yani unakosa hata vya kunimwagia, unanimwagia pombe.
Ah, sasa leo ndio nimekuja kuamini. Watu wafupi kama nyie hamnaga akili. Ndio maana shumu kubwa hiyo kama kidondofu hilo kinaenda kliniki.
Jamaa yangu huko sasa umeanza kugusa kubaya. Yaani msomi unamwambia na kitambi. Msomi unamwambia na kitambi wewe. Wewe. Unanikuta kwenye starehe tu, tumekuta kwenye starehe zetu tu tumekaa tu, afu wewe unakuja unaongea ongea vitu vya kijinga. Ni unaongea ni havina vieleweki hapo ulipo umelewalewa. Unaishi kwenye nyumba lenu la urithi. Kwenye nyumba la
Tulia wewe, unaiumiza nyumba yangu kwanza.
toka hapa eti nyumba lako. Kazi tu kulewa.
Kwa mwanangu mimi nani unataka umvuruge nani?
Unataka nini sasa?
Nani?
Nini sasa?
Kwani wewe nani unataka umvuruge?
Toka hapa kwanza nitakudunda. Nyoko, toka hapa pumbavu.
Kwa hiyo mimi unaweza kunizuri. Ngoja nione.
Kwenda.
Alafu sikia. Hauna buku hapo mwanangu.
Nyoko eti buku. Kwenda huko kwanza ushanikela. Kazi kuharibia tu. Unakaa tu kwenye hili nyumba la urithi tu.
Ndio maana mfupi, yaani kwanza muone ulivyo mfupi mfupi kwanza.
Alafu sikia nikwambie, ni bora ungeongelea vitu vingine sio uniambie mimi na kitambi alafu mimi mfupi. Umenielewa? Ni bora ungeniambia vitu vingine kwa ungeniambia kwa mimi hata ni handsome. Mimi msomi bana, nimetokea Bukoba huko kwa mzee Majeshi. Ana viwanja kibao hivi. Wewe unaniambilia wewe unakuwa kwenye ile nyumba ile la urithi. Pumbavu mkubwa wewe. Yaani mimi nisingekuwa nimekuja kumtafuta mjomba yangu wewe. Ungeninyia mikononi mpumbavu mkubwa wewe. Heta ananiambia mimi na kitambi. Kitambi hiki. Ni pumbavu hili kumbe. Ayuma.
Pagale? Yaani kweli kabisa mimi uniingize kwenye pagale jamani, kabisa umezamilia.
Nazungumzia boma.
Pagale jenyewe ndo hili.
Hadogo tu, yani kidogo tu. Si unajua vile wengine eh? Nimekumisi bana. Usinifanyie hivyo. Umduka mutu.
Basi sawa, hamna shida, ila tufanye haraka kwa sababu nitachelewa, mwenzako nitaenda kupigwa. Alafu kama unavyojua vya bure hamnaga sasa hivi hapa duniani, labda kabulini ndo bure. Muda wa maokoto, kama una maokoto utazingatia, sawa, tutaenda, lakini kama bure bure, mimi mwenzako siwezi.
Si unanijua vile ambavyo mimi kwenye mambo ya hela hamna shida. Ukiniangalia nina mashamba makubwa, nikiuza hata kang'ombe aka wewe nakumaliza. Sasa mara moja tu kidogo, yani yatuchelewe.
Basi sawa, tusichukue muda, maana kuna mambo ya short time tukawa tunafanya huko chooni kwetu. Kwa hiyo
Kusi hamna muda, maliza shaka. Nakubikwaga wengine wanasema kwa wanaume wote ni mbwa, wengine sisi majogoo, yani kuweka na kushuka. Wangu wangu tu sawa sawa.